Kwenye maisha yako ya muziki ushachukua tuzo ngapi?
Nimeanza kuimba toka mwaka 86.
Leo nimekaa na miongoni mwa wakali watoka kitambo, anaitwa Akili the Brain.
Kill the brain.
Yaani chakula cha ubongo. Unajua akili ni chakula cha ubongo.
Kabisa mzee.
Eh bana, uko vizuri?
Shwari kabisa mzee.
Da, hongera, nimeona kazi yako mpya ni nzuri sana.
Shukran sana brother. Shukran.
Miaka mingi kwenye game. Hivi ni miaka mingapi sasa hivi inafika toka umeanza kufanya muziki?
Sasa mimi nimeanza kitambo sana. Yaani hata kabla Bongo Flava haijaanza.
Do.
Mimi nimeanza kuimba toka mwaka 86.
Da.
86 na miaka 15 nimeanza kuimba, yes.
Do. Do.
Mpaka nimekuja nimeingia Bongo Flava mwaka 2000, tuseme kabla hapo nilikuwa natengeneza music, kutengeneza beats na nini kwa wakina Soggy Doggy Hunter, Wakazi T, nimetengeneza sana miaka ya nyuma.
Producer. Yeah.
Alafu then kuingia rasmi katika Bongo Flava ilikuwa ni 2003.
2003.
Yeah.
Do, mpaka leo 2022 bado naona komaa.
Yes. Yes bro.
Hongera sana.
Asante.
Regina ni miongoni mwa kazi ambazo zilifanyaga vizuri sana. Mimi mwenyewe nilicheza sana disco.
Exactly. Yeah man.
Ubunifu kile kilichofanyika mle, ni wewe mwenyewe uliandaa ile production ya audio, si ndio?
Yeah, everything. Wakati ule nilikuwa nasaidiana na producer mwenza, lakini kama kwa arrange music na arrange mwenyewe kila kitu.
Okay.
Music huwa na arrange mwenyewe tu miaka yote.
Unakumbuka ilikupeleka wapi ile ngoma?
Sasa ndugu yangu. Kwanza nilipata hela nyingi sana. Regina nilipata hela nyingi wakati hamna mambo platforms na nini. Tunapiga tu kazi kwa Wahindi wale na CD na cassette zile.
Unauza CD.
So tumegonga sana miuri.
Okay.
Na show nyingi tuseme miaka hiyo tena ilikuwa hatuna pila mambo YouTube na nini. Ilikuwa sema haijachangamka.
Ulikuwa haijachangamka, hamna anayetambua.
So ndio limeanza miaka hiyo. Lakini nilipata shows nyingi za nje.
Okay.
Nimetembea tembea sana kutoka na ile ule ule wimbo na mpaka kesho nafanya show.
Do.
Na kwenye show zangu zote ile wimbo lazima upigwe.
Ukipiga.
Nikipiga kokote live, mimi napiga live band kokote.
Okay.
So nashukuru Mungu kwamba umenitambulisha kwa upande wa Tanzania sehemu nyingi. So unajua mimi niko sehemu zote huku na huku. So well, imefanya vizuri mpaka leo nilipo.
Nchi gani na gani ulitembea sana kwenye show kipindi kile?
Nyingi tu bro, nyingi hata yani sikumbuki nitoka miaka mingapi, 20 sasa hivi karibu inakwenda. Nyingi tuseme nimetembea tembea.
Okay.
Yeah.
Ushakwenda Asia, India, ukapiga ule wimbo na watu ukawaona vibe yao.
Yes. Yes.
Wanaijua.
In fact nilipata mwaka 2006 nilipata show mimi kwenda Dubai. Nikapiga show Dubai, alafu nikaenda zangu India. Kuna msanii mmoja wa kule aliniita anaitwa Bale Brahmbhatt.
Okay.
So nikashukia kwake Bollywood area, nilikuwa kule miaka hiyo, then tukafanya show vile vile kule. Na in fact nyimbo yangu ilikuwa napigwa hata India FM kule India.
Wow, safi.
Yes. So kwa wimbo ule Regina nilitambulisha, and then from there nikapigiwa simu kutoka Pakistan pia.
Wow.
Wakanipigia. Unajua miaka ya nyuma walikuwa wanatoa hata zile cassette, ilikuwa wanatoa nini wanasema World Hits. Kama ushakuona kama CD imeandikwa World Hits.
Yeah.
So hilo kaniomba bwana, nyimbo yako ingia kwenye World Hits, yani afu anaisambaza inakuwa duniani kote inasambaa.
Do.
So wakanipa mpunga mzuri.
Safi sana.
So miaka ile ilikuwa unapeleka tu account ya benki wanakutumbukizia pesa yako. Imefanya vizuri, nashukuru Mungu, yani imenipa na watoto wangu wamekuwa kutokana na hiyo kusoma nini bro, nashukuru.
Mziki huo huo.
Yes.
Na unakumbuka ni kama kiasi gani ulitengeneza kwenye hiyo ngoma?
Sasa mimi nilikuwa siweki hesabu kwa sababu wakati huo unajua tulikuwa hatuna hela mpaka tukaja kuziona hela zinaingia tu, yani tunaona tunapata nafanya hivi, sema ndo watoto wangu walikuwa wanakuwa nasoma, so zimewasaidia kusema kweli.
Okay.
Siwezi nikasema kiasi ambacho siwezi kukusanya, lakini ilikuwa nakuja hivi up up and down, yani nakuwa hivyo ya.
Safi.
Yeah.
Kwenye familia kama mtu mwenye asili kama ya kwako kuonekana kana anafanya mziki kwa miaka ile. Kwanza mziki wangu walikuwa wanaona ni uuni.
Yeah, kweli kweli kabisa.
Familia nyingi kumruhusu mtu akafanya mziki kwa mliwezaje kwa upande wako wewe, hata familia namna ilivyoweza kukusupport ufanye mziki?
Well, upande wangu ningesema kwamba familia yangu is based on music. Kakangu mwenyewe ni mwanamuziki.
Okay.
Alafu marehemu mama yangu alikuwa anapenda music na alikuwa anaenda kupiga piga kwenye shughuli za maharusi, anapiga piga ngoma huko anaimba miaka hiyo, unaona enzi zake. Then upande wa mke wangu ni dini sana. So mke wangu ni mtu wa dini sana, so hivyo. Lakini well, all in all, kwa sababu ni kazi bro tunayofanya.
Anaelewa.
Na naelewa wakati akija nyumbani amesha kwa mume, amesha kwa baba watoto, lakini kiwa huku tena ndo nipo kazini mzee. Yeah, lakini sio mbaya yani, wana support yani. Yes.
Mke hajawahi kusema siku moja kwa nini usiache mziki?
Ameshasema sana.
Kanaambia bwana, unajua sijui bwana una kipaji fulani fulani bwana, hebu sasa pumzika. Naambia bwana, hii music hainiwezi kunitoka. Naweza nikafanya nikaacha labda, lakini ipo tu, yani lazima nitaifanya tu.
Iko.
Music hapana. Yani kashanizoea sasa hivi na ashajua bwana huyu hata nimpigie kelele vipi.
Anapenda mziki.
Muziki yani uko kwenye damu bro.
Una watoto wangapi jumla?
Jumla sasa hivi watoto 4.
4. Wa kwanza na umri gani?
Yeah. Wawili wana miaka kama 26 hivi.
26. Do.
Alafu anakuja mwingine miaka 23, 24, wengine anakwenda miaka kama 17 hivi.
Huenda ukawa ni miongoni mwa wasanii ambao tumebarikiwa wenye umri mkubwa zaidi mpaka leo hii na unaendelea kufanya muziki.
Ndio. Yes.
Yeah. 50 na ngapi? Au 60?
Sasa ndugu yangu, sasa mimi nikianza kutangaza huko nitakosa ma DM.
Kwani unaruhusiwa kuongeza mke wa pili?
Tunaruhusiwa, lakini bwana mke ni mmoja, asikudanganye mtu bwana. Mke ni mmoja tu.
Machepuko.
Yaani mtu watu wanasema, mimi nikipata kuwashauri kama mtu anataka kuoa awe mke mmoja tu. Mke ni mmoja anatosha kabisa.
Inatosha.
Ukienda kuingiza mke wa pili nini, unajitilia matatizo, tunaongeza matatizo tu. Na nimesha experience, so kama sija experience, lakini nashukuru Mungu kwamba nipo kwa mke wangu, niko salama.
Ni kweli watu wenye asili yenu hawaoi watu wenye asili nyingine?
Kwa nini?
Yaani kwamba inaonekana kwamba mtu mwenye asili hawezi kuoa mtu mwenye asili nyingine.
Hapana. Mbona mimi mke wangu sio Muhindi?
Mswahili.
Hapana, mke wangu ni kachanganya, ni Mwarabu.
Mwarabu.
Yes.
Oh, da, mashallah. Hongera sana bana.
Asante.
Da.
Na niko naye toka nimemoa kutoka mwaka 93.
Mpaka leo.
Mpaka leo na tuna watoto alhamdulillah. Tunaishi salama hivyo mzee.
Changamoto gani kubwa uliwahi kukutana nayo kwenye game ya Bongo Flava ukasema da, muziki kama ndo hivi bana, hapana?
Well, mambo ni mengi, si unajua una changamoto hazikosekani, au sio? Kufuatwa na watu, kusumbuliwa na nini. Naona alafu vile vile hata mwenzangu alifariki nadhani yule Steve 2K wakati ule.
Yeah.
So vitu vile ni disappoint wakati fulani. Baadaye nikasema bora mimi niache tu. Mambo yenyewe ndo haya bwana, kila siku bwana mtu shida zinatokea hivi. Then hapana, sija give up. Nikaendelea basi nikasema ndo labda kiliandikwa, au sio? All in all nikasema bwana Mungu anajua zaidi. Na changamoto unapitia, hamna mtu asiyekupitia changamoto.
Sure.
Mambo mengi tu unapitia, so vitu vingine sio vya kuongelea sana.
Okay.
Yeah.
Hivi Steve 2K marehemu alikuwa ni partner wako eh? Ama mlikuwa mnafanya tu kazi kawaida?
Well, tunafanya kazi kwa sababu wale walikuja yeye na Spider. Naona marehemu John Mjema walikuja kwangu miaka hiyo ya 2003 kabla hata Regina haijatoka. So niliwafanyia nyimbo ya Fiesta mimi nadhani nakumbuka. Yeye na Steve 2K marehemu na Spider. Ilikuwa na nyimbo inaitwa Tupate Tujirushe, kitu something like that. So ile nyimbo ikaenda mpaka number 1, ikachukua ni upande wa Fiesta, yani ikakamata sana wakati ule. Ndio pale mimi nikajulikana studio yangu na nini. So baada ya kwenda ndo tukawa nafanya kazi pamoja, tukawa marafiki. Unaona? In fact wao walirekodi sehemu nyingine hiyo nyimbo. Mimi kuisikia nikasema no, hebu leta, acha nijaribu kufanya kwangu.
Tuweke kitu hapa kwa.
Kama ukiona utachagua nyimbo kuwapelekea huku ya kwangu. So mimi nikawafanyia ngoma. Sijawacha chochote, nikasema acha nifanye tu. So kufanya ile ngoma bwana ikapa mileage kubwa sana. Sana tena. Nadhani hata mkimuuliza siku Spider atakuelezeni walipata shows nyingi, unaona. So wakawa marafiki, family, tupo nao all the time, kazi ikaendelea na studio yangu pia ikajulikana kutokana wao pia. So then tuko pamoja, so unajua vibes zinavyokuja, unatengeneza ngondo, nikatengeneza hata na yeye pia Regina. Yes.
Kwenye maisha yako ya muziki ushachukua tuzo ngapi?
Kwa hapa Tanzania? Hapana.
Hata moja.
Kwa hapa Tanzania sijapewa tuzo mpaka sasa hivi.
Do.
Yeah, lakini si unajua bado labda hatujakomaa au vipi. Zilikuwepo tuzo za hizi Kili Awards wakati ule. Ilichaguliwa wimbo wangu wa My Dear, niliimba na yule mzungu Sarah.
Yeah, nakumbuka.
Wakati ule ulichaguliwa, uliingizwa vizuri tu, lakini unajua kuingizwa ni pia ni mshindi.
Kabisa. Okay.
So ulichaguliwa wakati ule ya. Na nilipata kama tuzo moja ambayo kutoka Uingereza, lakini nilifanya show kule, so nikapata tuzo yani kama zawadi walinitumia, it's like a tuzo tuseme, kwa jina langu nini, naona ikaletwa hapa. Mimi nilikuwa nisharudi.
Okay.
Yeah.
Inakudisappoint kuona da mbona tumeshafanya makubwa, tumeanza siku nyingi mpaka leo lakini.
Wengi tu bro, hata sio hapa tu, duniani kote kuna wengine wanakuja kupata tuzo za heshima kama nadhani unajua hiyo bro. So kila kitu kimepangwa, na kama wataona umuhimu wangu basi nitapewa, na kama bado hawajaona umuhimu wangu basi yote kheri tu, kila kitu kimeandikwa.
Kabisa.
Yes, so mimi si complain. Yeah.
Sawa, na so far una album ngapi yani ambazo ni za kwako?
Mimi upande wangu nilitoa miaka hiyo, nilitoa album ya Regina. Unaona sasa hivi imerudi tena style ya album. Then na vile vile nilitoa nilifanya covers za Kihindi album pia nilitoa miaka hiyo 2006 pia. Then nikakaa kimya, tunatoa toa single kila mwaka, nilikuwa natoa naachia nyimbo moja moja. Tena ukawa ndo miaka ya single single. So nyimbo ninazo nyingi na plani vile vile kuachia album yangu, album zangu tuseme tofauti. Kuna album yangu ya Kihindi, nyimbo za Kihindi tupu.
Okay.
Mungu akipenda inshallah. Na kuna Bongo Flava style tunazoimba kama hivyo unavyosikia by Buddha style ipo. Hiyo ni tofauti kabisa, itakuwa pengine EP au album, sijui mpaka sasa sija decide. Na album nyingine itakuwa ambayo ni ya Bhangra style yangu ya Bongo Bhangra style.
Okay.
Unaona? So hiyo pia inakuja.
Nyingine hiyo.
So zipo katika mchakato.
Mchakato.
So sijui ipi nitaanza nayo, lakini najua kwanza nitaanza nayo ya Kihindi kwa sababu mafans wangu wa Kihindi wananiambia bwana tunakosa flavors za kwetu vile vile.
Za kwetu zile.
So nikaamua kutengeneza na kununua nyimbo vile vile, kununua mashairi kutoka nje, yani kama India.
Oh.
Si hatujui kuandika Kihindi ya kabisa.
Kabisa.
Yani kuongea tunaongea, lakini sasa unajua kuna utunzi ule. So tunapiga simu, tunatafuta ma professional kule kwenye Bollywood ambao wanaandika, then wanatuma, tunalipa. So karibu nyimbo ngapi? 8 au 9 tayari nishazirekodi.
Okay, na wanaoandika ni watu wakubwa kule.
Yet watu wakubwa wa Bollywood.
Safi.
So nyimbo ninazo, lakini sijaachia hata moja.
Na unaamini album ndio inaenda kufungua tena milango mingine mikubwa international.
Inshallah, inshallah, kwa sababu kila kitu kimepangwa. Nasema Mungu ndo anapanga, so sisi kupokea tu chochote kitachotokea. So tunapanga sisi, lakini Mungu anapanga yake mengine, so tunaangalia itavyokuwa bro.
Okay.
Yeah.
Wapo wanaolalamikia production ya Bongo hailipi. Okay, yani achana muziki tu, yani kurekodi tu hizi nyimbo za wasanii.
Upande wa audio bwana, mimi nakwambia mara nyingi kweli. Yeah, ndio maana mimi sasa hivi sifanyi kama biashara upande wa studio yangu. Nafanya na rekodi mimi mwenyewe nyimbo zangu na mtoto wangu, labda na watu wangu wa karibu, au mtu anataka kufanya kazi na mimi ananitafuta, naambia bwana, kama utakuwa uko tayari kunilipa vizuri nitafanya kazi na wewe. Lakini uje tu bwana mimi msanii tu, hapana, sifanyi. Unaona? So nimesaidia watu wengi sana miaka nyuma kwa support nini. So zimetoka miaka mingi tu.
Na zikatoka hit song.
So sasa hivi nimeamua tu karibu miaka 5 au 6 tuseme sipo kibiashara kwa upande wa studio, lakini kama mtu atataka kufanya kazi na mtu yuko tayari kunilipa vizuri na anataka mkono wangu au anataka production yangu, nafanya. Na kama katika mixing mastering wananiletea wengi, nafanya mixing mastering za ngoma nyingi hivyo mzee.
Safi. Vijana wa sasa hivi ni maproducer gani wanakuvutia? Yaani ukisikiliza touching zao, beat, midundo unasema hii katisha.
Unajua bro, vitu vina change kutokana na generation, au sio? Vitu vina change kutokana na generation. Kama tusikie muziki inabadilika badilika. Katika hii miaka 5 muziki umebadilika sana. So unaona mara sijui watu wanakwenda Niger style, mara imebadilika sasa hivi imekuja amapiano, unaona?
Ama piano.
So hii muziki yote ni ya upepo, inapita. So muziki ya kutulia. Ya wanasema labda ni biashara tu inakaa. Kuna muziki unabaki evergreen. Inakuwa nyimbo zinakaa kabisa. Yaani hata ukisikia baada ya miaka 10 still hype inakwenda. Mimi naamini kwamba ni generation. So miaka yetu watu tulivyokuwa sisi, generation yetu tulivyotoa miaka hiyo, tunatoa Regina na nini, wazee wetu walikuwa wanasema nyimbo zilikuwa za nyuma. Unaona? Na sisi tunaongelea nyimbo zilikuwa upande wetu. Sasa hivi muziki umebadilisha, mashairi madogo, sijui hivyo, anarudia kipande, nyimbo imeisha dakika 2, nyimbo imeisha. So mimi naona kutoka na generation inavyokwenda, lakini sio mbaya, wanajitahidi. Ma producers wengi wanajitahidi kutengeneza kazi kutoka na generation inavyokwenda. Naona na wakati uliokuwepo, naona kwa muziki unao trendi wanapiga hivyo. Lakini upande wangu mimi najua tu muziki wangu Ni muziki wangu tu. Na upenda muziki wangu. Na nadhani sasa watu wengi wananipigia simu, wananitumia message, bwana Akili tunakumisi muziki wako wa Bhangra na nini.
Okay.
So toka mwaka jana, toka mwaka juzi tuliplan tufanye, sema ndio mambo ya corona, corona akaingia. So tukarudi nyuma kidogo, lakini wakati huu tulikuwa na rekodi nyimbo hizi za Bhangra nini, mimi na mwanangu Big German, au sio? Tumefanya ngoma zipo, zitatoka Mungu akipenda inshallah.
Inshallah. Na kwa maana hiyo kwamba haunaga ile kiu ya kusema labda niende kwa producer fulani akanigongee.
Well,
Wewe kazi yako ni kuimba tu, yeye afanye production yote, labda utamshauri.
inawezekana, na sio kama sijafanya. Zipo baadhi ya nyimbo nimewashirikisha tena vijana. Unajua kuna vijana wa sasa hivi huwa naangalia mimi uimbaji wangu huu, lakini nataka huyu anajua. Vijana wengi ni beat makers sasa, wanatengeneza beats, unaona vizuri tu, hata street wanatengeneza, wako na kompyuta yao nyumbani tu wametengeneza beat, lakini finalize nafanya mimi.
Umemaliza.
Nyimbo naimalizia mimi, lakini wananiletea bro, hebu sikiliza hiyo. So nikipenda kitu naambia bwana, hebu tufanyie kazi. So nachofanya ile beat inakuja inakuwa ni structure, inakuwa kama skeleton. Then tunaitengeneza kabisa kujazia vitu mpaka kuimba.
Jazi yenye vitu.
Yeah.
Okay.
Wapo maproducers wengi ambao wanafanya vizuri kama unavyosema, siwezi nikasema nimpendelee mmoja au wawili. Wanajitahidi kwa wote, kila mmoja anafanya kwa upande wake vizuri. Yeah, hivyo.
Zamani wakati mnafanya, baadaye ilivyokuja Bongo Flava na kufanya vizuri, kulikuwa kuna makundi, kuna TMK, sijui kuna hawa, yani na walikuwa wakipiga hata show wanamaliza.
Yeah, exactly.
Siku hizi imekuwa si ya makundi, imeenda kwa mtu na mtu ambaye anatengeneza record label yake, anakuwa na watu wake. Ni kama makundi vile vile.
Yep.
Sasa hivi kuna wengi wanafanya vizuri wadogo zako, kuna namuona kuna yupo Diamond Platnumz, yuko Harmonize, yuko Alikiba.
Yeah, yes. Yep.
Wote watatu. Una comment gani kwao?
Kuhusu nini labda?
Kwenye mziki wao?
Oh, ndo kama nakwambia wanakwenda kwa training, wanaenda wanabadilika. Nadhani Alikiba nishai kufanya naye kazi miaka ya nyuma alivyokuwa bado hajajulikana, hajatoka. Naona hata Harmonize vile vile miaka ya nyuma kabla hajatoka. Yes.
Kazi ilikuwa inaitwaje? Ilitoka?
Nilifanya kazi upande fulani, lakini ngoma ilikuwa haikutoka. Na kuna ngoma nyingine wakati huo tulirekodi ile vocals zake za nyimbo ya Ayola kwangu pale.
Okay.
Naona miaka hiyo ya ndo anatoka toka huko. Then ndo hivyo.
Okay.
Lakini wanafanya vizuri kila mmoja, siwezi nikasema nikambagua huyo, all they are doing their own, kila mmoja yuko kwenye upande wake. Yeah, heshima tu na urafiki ikiwepo ndo inakuwa nzuri zaidi kwa kila mmoja. Yes.
Wakati umeachilia video ya wimbo wako mpya, zile picha ambazo zilitumika mle ndani, kuna wengine huenda ziliwapa maswali sana kwamba Akili bana vipi, kachoka kimaisha, au kujua kama nyimbo hapo.
Ndio. Kabisa.
Ilikuwaje idea ya kuigiza kimaskini?
Sio kuigiza kimaskini, ile hali halisi. Kwa mfano nyimbo nyingi tumeona, nadhani hata wewe utakuwa umeona kwamba video zinafanyika watu wakitoswa kwenye mapenzi labda, au sio, au kamfumania, unajua kamfumania labda yule mwanamke wake, au sio, kwenye mahusiano mwingine, afu anapata ule mshtuko kama wengine wanakuwa, unajua mapenzi yanachanganya bro. So mimi nilifanya, niliyavaa yale, unajua unavaa kitu kawaida, muziki unauvaa mwenyewe na yale maandishi unayavaa mwenyewe, unaona inavyokwenda nyimbo. So mimi nilichofanya kwamba yale matokeo yanatokea kwa wengi. Nikasema vile vile kwamba ngoja nioneshe watu, kwa sababu nimeshakutana nao mimi binafsi nimeshakutana nao kwamba wengine wako kwenye kama jalala uliona kama limekaa mimi pale. Vitu kama hivyo vinatokea, mtu yuko nyanga nyanga ni ovyo ovyo. Nimeshakutana nao kama wawili hivyo.
Do.
Jamani, kiuliza bwana, ambe bwana, demu kamsaliti huyu bwana, mapenzi haya bwana, kasalitika, ndio hivyo.
Mapenzi.
Kasema kweli anakuwa hivyo. So kutokana ile ina kuinspire wewe kufanya kitu kile.
Okay.
Unaona, na mimi nimeshaona ile, hata unavyoona kwenye video acting nimefanya vitu vipo bro. Kwa sababu mimi kwenye live nimeona kama watu wawili, unaona.
Kabisa.
So nikasema kwa nini nisichukue ile idea nikaitumia mimi na mimi, unaona. Vile vile nikaona kwamba nadhani kwenye video hukumkuta hata mwanamke kama yupo, hata mwanamke hayupo.
Hata mmoja, ya. Yaani umeonekanika wewe humu.
Unaona? Niko peke yangu. So nilichochukua idea mimi na mwenzangu Traveler ambaye alishoot video Msafiri Kwetu Studios.
Msafiri.
So Tulikaa tukajadili, nikasema bwana mimi nataka na idea yangu hii. Tunafanyaje? Okay, nataka niondeshe kipande kwamba mtu anavyoumizwa. Okay, ukiumizwa uondoke na yule mwanamke. Kwa mfano wewe tuchukulie umekuja umesalitiwa labda, au sio? So unakuwa ni peke yako mwanangu, au sio?
Yeah.
Unavyoondoka uondoke na mwanamke, utaondoka pale umejifungia peke yako, au kwenye street kama umepagawa vile, uko peke yako. Unaona? So mimi nimeona kwamba nyimbo nyingi zimefanyika, watu wameweka wanawake, wanaweka flashback, wanaonekana sijui wana enjoy life inavyokwenda nini.
Au wanagombana afu ndo wanaondoka.
So mimi nikaona it's too much. Imekuwa nyimbo nyingi karibu zinafanana, the idea. Idea inafanana. So mimi nikakaa nikasema, nikakaa na Msafiri nikasema bwana tuna idea fulani, vipi bro unaionaje? Akasema let's do it. Au nikachangia mada tukafanya kitu.
Kwenye hali zote mbili nimeona kuna sehemu jalalani afu kuna sehemu nyingine uko sehemu.
Yes. Ile kama inaonyesha kwamba ilikuwa hivi, huyu mtu alipata matatizo. Unaona, huyu mtu alipata matatizo hivi. Then ile na kuimba kuonyesha kama bwana, sio lazima uonyeshe kama uko na mpenzi sijui ilikuwa hivi. Ndio kama nasema flashback. Nimeonyesha uhalisia tu ule. Kwanza huyu mtu alipata matatizo kwenye mapenzi, yuko amekuwa vile. Na huko kuendeleza nyimbo tu. Umesikia? Kama kuwapa message jamii kwamba mapenzi yako hivyo.
Hongera, video ni nzuri, mashairi ni mazuri.
Nashukuru sana.
Yaani kwa watu ambao wamekaa kwenye mahusiano ya kimapenzi wakisikiliza vile vitu wanapata kitu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu wife hapendi, ni mtu wa dini na anatamani hata siku ache muziki.
Yeah. Yeah.
Labda amekuwa akikasirika akikuona labda kwenye video unashikana na wanawake.
Kabisa.
Hey!
Hiyo imetokea sana bro.
Eh?
Ah, kabisa.
Yaani ukimshika mwanamke inakuwa ni noma.
Ah, imekuwa tabu tu. Hata unaona video zangu hata zilizopita za mwaka jana nilitoa mwanyu mwanyu, nikatoa nishazoea, sijagusana na mwanamke, nipo tu, mwanamke yupo na naimba, lakini mwanamke kashuti vingine, mimi shuti vingine.
Ugomvi.
Yaani sio ugomvi, lakini si unajua mwanamke ni mwanamke. Ile inakuwa ni watu wanasema ni wivu, au sio? Kama nyimbo zangu za nyuma zile, okay.
Iliwahi kutokea ikawaje? Yaani ilisha kutokea akakuona umemshika mwanamke labda akarudi nyumbani ikawa changamoto.
Ah, maneno yanakuwepo. Maneno yanakuwepo. Sasa unajua problem inakuwa kwamba ni family yake pia ni watu wa dini sana. So wanaona labda wakiangalia labda wazee wake, au sio, watakuwa wananichukulia kwa upande mwingine. Lakini all in all mimi naona washanijua sasa mimi ni msanii na wanaelewa ni so, na watoto washakuwa kubwa, so wanajua bwana hapana.
Wanaelewa.
Ingekuwa labda nimepotea kweli, lakini niko pale pale.
Okay.
Yeah.
Ushakwenda kwenye kazi akakufuata kuja kukusimamia labda umalize muondoke wote. Mfano kushoot hizi kama.
Hapana. Hata siku moja.
Okay.
Uaminifu bro. Kama mnaaminiana, anajua huyu anafanya kazi fulani. Mimi mke wangu hata akitoka atakuwa sana sana ananiambia mume wangu mimi natoka naenda sehemu fulani, au sio? Nitakuwa mpaka utakuja kunichukua au nitarudi, au kama nina kazi na mimi nikienda namwambia mimi niko studio, nikitoka narudi, anajua narudi. Saa nyingine nachelewa kurudi. So anajua kazi yangu na muziki, saa nyingine naenda kupiga live band na kwa mpaka nachelewa pengine mpaka alfajiri.
Alfajiri.
So ikifika yeye akiamka kusali asubuhi ile saa 11 anaona huyu hajarudi, ndo ananipigia simu. Bwana uko wapi? So hivyo tu. Lakini otherwise labda kunifuatilia kwenye show au kama niko sehemu au niko studio nini au hivyo, hamna kabisa hizo kitu.
Okay. Ni shabiki yako.
Yeah. Sana tu. Sema ndo hivyo.
Dini.
Tena nyimbo hii ilivyotoka hii nini hii, Bora Niende, kaipenda sana. Sababu ya kuipenda kwa sababu hamna mwanamke.
Hata ilivyokaa yani ile.
Kama hapo ananisikia labda kama nani ataniona lazima atafurahi. Hamna mtu mwanamke yote apendi, yani kwa mfano ndo mtu wako afa akashikana na mtu tena apendi kabisa. Hata nani, hata mimi ningekuwa hivyo. Lakini kama unachukulia art ni art. Sema wengine wanakuwa wagumu, mwanamke ni mgumu, anakuwa na wivu.
Alisha kushikia simu akakuta message za mchepuko.
Upande wangu na lakini in fact mimi kuna message zinakuwa zinaingia sometime sizijibu.
Ambazo huzijibu.
Zinaingiaga kwenye inbox, kwenye labda kwenye WhatsApp, watu wanapata namba au Instagram, lakini yeye hana tabia kushika simu yangu kabisa.
Au Instagram.
Hana, yani kama mtu anataka kufanya utafanya tu bro. Hata ushikiwe simu, Au useme bwana nijifiche, au kama unataka kufanya ni wewe na akili yako bro. So kwa mwanamke au kwa mwanaume ukitaka kufanya utafanya tu. So ni kuaminiana tu, trust iwepo. Trust ndo kila kitu brother.
Okay.
Yes.
Safi, hongera kwa hilo. Unajua muziki una mambo mengi sana.
Kabisa.
Huko kwenye muziki unaona.
Yeah, mimi naona na najua kabisa.
Ushakupataga vishawishi useme niongeze mke mwingine.
Vingi tu. Vingi tu. Vingi. Na in fact nilioa mke wa pili kitambo, lakini nimepata kujifunza.
Okay. Ilikuwaje?
Ni story kubwa mzee, tuache tu.
Huyu mwenye wivu akana analeta wivu ikaleta shida.
Upande ulikuwepo, lakini sasa ndio hivyo yameshapita. Tuyaache, tusiongelee tu.
Na yule ana maisha yake sasa hivi.
Ana maisha yake. Sema ndio hivyo, yeye na maisha yake na mimi niko na maisha yangu, so hivyo.
Aliyetangulia kuondoka ni nani? Wewe ama yeye?
Kwa vipi?
Huyo mke wa pili. Nani alisema sasa mimi naondoka?
Obviously itakuwa ni yeye.
Okay. Huyu mwingine akasema sawa mimi nitabaki.
Sababu anajua umuhimu wa ndoa ni kitu gani. So mimi ndio maana napenda kuwashauri watu wote kwamba mke ni wa kwanza tu, hao wengine wote ni balaa tuseme. Kama una mke wewe tulia naye huyo huyo tu.
Ambaye amekuwa tayari kuwa na wewe, yeah.
Yani ingekuwa kama mke wangu labda angekuwa naye kama ndo yeye pia akili zake ziko ovyo. Sema iliyomsaidia ni dini bro. Au sio? Nashukuru. Na anaelewa na anajua na watoto. So yupo, otherwise angeondoka naye wa kwanza.
Okay.
Lakini hapana. Kavumilia mengi, namshukuru. Lakini tupo pamoja, nashukuru kwa hilo, kwa lolote.
Miaka mitatu nyuma ni uliandika wimbo wa marehemu Ruge kumwaga. Unamzungumziaje Ruge tu ukipa nafasi?
Ruge bwana, tuseme in short alikuwa ni engine yule jamaa. Mimi nilikuwa namuita engine. Ruge alikuwa ni rafiki yangu, marehemu alikuwa ni rafiki yangu sana. Na mpaka kabla ya kifo hakijamkuta, kabla miezi miwili tulikutana sehemu, tukaongea sana. Akasikiza nyimbo zangu, akaambia Akili bwana fanya hiki na hiki na hiki. Alikuwa ananipa ideas. Unajua Ruge bwana alikuwa ni engine bwana bro. Alikuwa ananipa ideas nyingi na yani siwezi kumuongelea sana, ndio maana ilini pain sana baada ya kuondoka yeye. Nikasema tuliongea mambo mengi sana. Tuliongea mambo mengi, akaniambia basi wacha kwanza. Kulikuwa na mkutano, alikuwa ameenda Dodoma, nadhani ulikuwa mkutano mwingi sijui something. Kwenda kule akaniambia Akili mimi nikirudi tu tutatafutana. Sema kurudi ndo akawa anaumwa maskini.
Ka shida.
Ndo ikawa shida tena, ndo hivyo. Mungu amrehemu. Lakini kila kitu kimeandikwa bro, hatuwezi ku ya complain, yeah.
Okay. Okay. Nirudi, una muda mwingi, una miaka mingi kwenye mziki na bado unaendelea kufanya.
Kabisa.
Na kijana wako ameingia sasa.
Yes.
Yeye kwenye kumsupport na unaona anavyofanya unaonaje ni nini?
Well, ye mziki anaopenda ni tofauti. Si ndio kama nakwambia generation. Unaona? Hapo juzi tumemrekodi amapiano, anataka. Mimi nikamwambia bwana sawa, ametaka style fulani, na vile vile alikuwa anapenda sana style zile za style za kizunguzungu pia. Tukamtengeneza miaka ya nyuma, nilimuintroduce kwenye nyimbo wangu moja inaitwa For You. Unaona? Nilimuintroduce, anaitwa Papati. Nilimuintroduce vizuri tu, alafu akatoa nyimbo yake nyingine, hata mwaka jana alitoa inaitwa Papito. Unaona? So yeye muziki anaopenda ni tofauti kidogo kutokana na generation, yani vijana.
Na production unafanya wewe?
Sema hii nyimbo aliyofanya Papito alifanya, kuna producer mwingine alifanya, mimi nilifanya finalize tu, mixing master nilimaliza. Mimi nyimbo zote nafanya mimi, finalize nafanya mimi.
Okay.
Hata kama amekuja producer anamtaka yeye labda ana idea, naambia fanya naye. Unajua mimi namwachia freely, yani aende kokote anapotaka. Akiniambia bwana producer nataka nikaona na producer, nenda. Nampigia simu, bwana anakuja dogo, msikilize. So unamwachia naye apambane, ajue ugumu vile vile.
Ambapo upo. Sawa.
Lakini mimi upande wangu vile vile nimemtengenezea bangra pia ipo yake ambayo haijatoka, na baada mimi kutoa bangra zangu ndo nitamuintroduce naye kwenye bangra pia.
Atembee.
Atembea. Sasa ni bahati yake, sasa atashine huku, kila kitu ni bahati na Mungu alivyoandika bro.
Okay.
Yes.
Mama ni wa dini, mama naye vipi? Aliruhusu da sasa baba kaenda huku mtoto naye anaenda huku, au ilimpa shida kidogo?
Damu bro. Yani damu ya kimziki. Watoto wangu wa kike, mtoto wangu wa kike anaimba lakini yeye anaimba vipi? Kama zikitokea kazi za tamthilia hizi za Nairobi tumefanya katika Maria Maria kama ushasikia.
Yeah.
Afu kuna Zora.
Ameimba mle.
Afu kuna ingine imetoka Sultana juzi kaimba, na mimi nimeimba pia.
Wow. Mm.
So kwenye team songs namchukua kwa sababu haonekani.
Do. Mm.
Yeah, kwa sababu anamlipa, naambia bwana njoo bwana, kuna mpunga hapa unapata.
Amefanya kazi.
Hii hela yako itakuwa, lakini uonekane, unataka sauti yako tu.
Mm.
So anakubali.
Haina shida familia yako yote ikifanya mziki.
Kwa upande wangu, mimi sina shida.
Mm.
Sema mtoto wangu mmoja hayupo hivyo. Yaani yeye mambo ya IT tu, mambo ya kompyuta, na yani kasoma soma mambo mengi.
Mm.
Na kwenye yupo upande wa mamake sana.
Mm. Wanaelewana na mama.
Yani lazima mwingine afate huko, si unajua?
Eh.
Hivyo.
Safi. Bora Iende tayari imeachiliwa.
Ndio.
Unawaambia nini Watanzania?
Well, hii ni style ambayo ni tofauti niliyoimba na ambayo ni nyimbo ya mapenzi.
Mm.
Nadhani nimepata comments nyingi kutokana na nyimbo hii, kutokana wengi wanaumizwa, si unajua upande wa wanaume, lakini napata comment kwa upande wote, yani kwa wanawake na wanaume wote wana comment vizuri kwamba wananiambia wimbo ni mzuri sana.
Mm. Yeah. Mm.
Sio style yangu yani ya kupiga labda style zile zangu za banga. Hii nimekuja kivingine kabisa, naona nyimbo iko slow.
Mm.
Naona na nazo nyimbo nyingine pia style hizi.
Mm.
Naona.
Ambazo utaziachia hivi karibuni.
Kuna moja niliachia mwaka 2013, niliachia Dodoma kule kwenye mawe inaitwa Naogopa.
Mm. Mm.
Ilikuwa sort of kama hiyo nyimbo vile vile ya mapenzi. Lakini mule kidogo alikuwa anaonekana mwanamke hivi nini. Unaona?
Mm.
Well, ningesema labda wasubirie kwa sababu tena Ramadhani tena inaingia karibuni, baada hii tena kuna Ramadhani inakuja mwezi wa 4. Niliplan kwamba niachie labda album yangu, lakini inshallah nitaachia baada ya Ramadhani.
Okay.
Yes.
Nimepenyezewa za siri za ndani kwamba huenda mwaka huu ikafanyika fiesta. Mke wako anakuruhusu kutoka kwenye matamasha mikoani ukalala huko, hana shida.
Yeah, hana shida.
Mm.
Sababu nasafiri mimi kwenda nje pia nakaa wiki 2 3 zaidi zaidi, na tunakuwa tunaongea kwa simu tu.
Mm.
Na tuna chat nini, kuna lolote tunawasiliana.
Okay.
So hiyo ni kazi kwa sababu kinachoingia kinasaidia familia.
Mm.
So hata kama nikipata kazi ya fiesta it's fine.
Okay.
Yeah.
Na uliwekeza kwenye biashara nyingine ama ni mziki tu?
Well, mimi zaidi ni mziki tunafanya.
Bas.
Nafanya mziki na studio yangu.
Mm.
Miaka nyuma nilikuwa nafanya kibiashara zaidi studio sasa hivi, lakini karibu miaka 4 5 nimekata hiyo, nafanya ndio kama nilivyokueleza.
Mm.
Nafanya kazi zangu mwenyewe na napiga live shows.
Okay.
Live shows kwenye na band yangu napiga kwenye mahoteli. So ndio inanipatia riski pia.
Okay. Hongera sana. Wanakupataje Instagram?
Instagram natumia Akili the Brain TZ, alafu Facebook natumia Akili the Brain, na kwenye mitandao mingine hiyo YouTube Akili the Brain.
Mm. Mhm. YouTube. Okay.
Yeah, na nyimbo pia hii ya Bora Niende ipo katika platform, digital platform zote imeshaingia.
Mm.
Na ningewaambia tu wa Tanzania, jamii kiufupi, tuseme mafans zangu kwamba wasubirie vitu, Akili the Brain yupo, kwa sababu nilikaa miaka karibu hivi nakaa kimya, unajua sitoi ngoma ovyo ovyo.
Mm. Mm.
Alafu katika wakati wa corona vile nilivunjika pia mguu wangu.
Do pole.
So karibu miezi 7 nilikuwa kwenye wheelchair.
Do.
No, so, sio mimi mtu, sio wa makikikis.
Mm.
So siwezi kutangaza, nikawa na miaka kimya tu. Nikakaa kimya, simwambii mtu, nafanya kazi zangu.
Ulidondoka au ilikuwaje?
Nilianguka, nilivunjika na karibu miezi 7 nimekaa yani kwenye wheelchair.
Do. Do pole sana.
Lakini nashukuru Mungu kuna hiyo hiyo wheelchair nimepata shows, nimeenda Nairobi, nimeenda Mwanza, nimeenda Tanga. Kwa hiyo hivyo watu wanakuambia bwana, sina, kwa sababu napiga live, napiga vinanda mwenyewe na naimba.
Mm.
So kaambia bwana, sisi mguu wako hatuutaki.
Nataka sauti hiyo.
Tunataka sauti.
Mm.
So nimefanya, ndio ilikuwa imenisaidia vile vile kupata riski. Ndio hivyo bro.
Maisha yameenda.
Maisha yanaenda.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru brother.
Kama una lolote la kumaliza kwa Watanzania.
Well, ningepata nashukuru sana kwa mapenzi yenu mlinionyesha katika wimbo huu wa Bora Niende.
Mm.
Yani mmeukubali, mmeupokea na comment zenu napata hapa. Yani nafurahi sana kwamba nikifanya kokote hivi naonekana nafanya. So mpaka leo na miaka kadhaa, lakini still I'm doing music na nataka support yenu sana wote. Na vile vile unajua vile vile na kinachonisikitisha vile vile kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa Bongo Flava kwenye hizi tamasha sionekani kwa sababu hawanipi show.
Mm. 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 Mm.
Honestly, hawanipi.
Mm.
Sasa sijui mtu anani labda sijui labda anaona sijui rangi au sijui shida ni nini. Lakini mimi show zangu nikipiga napiga vizuri. So I don't know, sipewi kazi kusema ukweli. Kwa sababu jamii inataka kuniona kwenye platform hizi za Bongo Flava, lakini siitwi hata siku moja.
Yeah.
Tunaona watu ni wale wale wanaonekana. So inaniumiza, lakini nasema all in all mimi nafanya music vile vile, muziki wangu sio mbaya. Watu wananipenda, wananiona upande wangu navyofanya band, wananiona huko. Lakini kwenye hizi platform za Bongo Flava wengi wanaalikwa, lakini mimi sialikwi.
Oh.
Yeah, hiyo ni ukweli kabisa. Na inaniuma, lakini nasema all sio mbaya, sababu wana watu wao labda. So mimi silalamiki kwa lolote.
Okay.
Wakini contact, wakinipa kazi, nitafanya nao kazi. Kwa sababu kuna mafans wangu wengine wanataka kuniona kwenye show yangu ya Bongo Flava, wanajazana sehemu, lakini hawanioni. Wanaambia kwa nini Akili huonekani huku? Sasa kuenda kuwaomba, kuwabembeleza, mimi siwezi na mtu mzima nitabembeleza vipi bro?
Watakiwa wakuaite, wakualike.
Kunipa heshima, lakini sipati. So mimi nakaa kimya tu na niko hivyo. Sina mambo ya kudharau mtu au kumsema mtu, niko hivyo humble, yani always.
Humble. Safi. Lakini na imani kwa madude kama haya bora niende haya. Una show nyingi sana mwaka huu.
Inshallah kama wataniita, nitashukuru kwa hilo, nitashukuru sana. Nitashukuru kwa sababu nitapata na mimi riziki kutoka humo ambayo watakula watoto wangu.
Kabisa.
Yeah.
Jamani, mapromota na waandaaji wa matamasha makubwa anaitwa Akili the Brain. Mmesikiliza ngoma zake, mmecheza mziki wake.
Yeah.
Kwa nini hamumuiti kwenye show? Tuanzie hapo. Yuko kwenye Instagram anatumia Akili the Brain, YouTube Akili the Brain, Facebook anatumia Akili the Brain.
The brain, yeah.
Mimi naitwa Vido, hii ni AYO TV na millardayo.com. Asante.